Mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia za Watanzania wengi ni tukio la mafuriko pale Hanang' Katesh mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania, na moja kati ya watu ambao wameguswa sana katika hili ambalo limetokea ni pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu, viongozi wote wa serikali, lakini pia hata wananchi mmoja mmoja kwa nafasi yake wameonyeshwa kuguswa na tukio hili ambalo limewakumba ndugu zetu huko mkoani Manyara. Ni eneo la Hanang' ambapo mafuriko yaliyoambatana na tope zito yaliweza kukumba eneo zima la Katesh pale Hanang' na kusababisha maafa mbalimbali, wananchi kukosa makazi, kupoteza mali zao, lakini pia wengi wao pia kupoteza maisha na wengine kukosa pa kwenda. By the way, familia zimesambaratika hapa na pale. Sasa karibu pia nikujuze kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa ni mwanetu ambaye anafanya vizuri pia kwenye muziki wa Bongo Flava. Yeye pamoja na timu yake ya Konde Gang wameandaa ziara ya kwenda kuwafariji pia hawa hapa ndugu zetu wa huko Hanang'. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ametusanua habari hapa ambayo pia inaonekana kupewa maua yake na watu wengi kuhusiana na hichi ambacho amekiandika hapa. Ukiangalia kwenye posti hapa pale Instagram, Harmonize ameanza na picha ambayo inamuonesha mtoto ameshika bango alafu limeandikwa "Pray for Hanang'." Lakini ukislide mbele utamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa amembeba mtoto, na huyu mtoto by the way ana makovu ya majeraha ambayo aliyapata kwenye dhoruba hiyo ya mafuriko. Amembeba ambapo alitembelea hospitali mojawapo pale Hanang' kwenda kuwajulia hali wananchi wa pale. Ukienda kwenye slide ya tatu utamwona Mheshimiwa Rais pia akizungumza na wananchi au wakazi wa eneo lile, akiwa ni kutoa tu faraja, lakini pia kuonesha kwamba jinsi gani serikali inawajali wananchi wake na imeguswa na maafa haya ambayo yametokea huko kaskazini mwa Tanzania. Sasa kuna ujumbe hapa ambao mwanetu Konde Boy ametusanua na mimi nikaona sio shaka pia kupitia VOTNT ya VOT Media nikusogezee story hii hapa. Harmonize ameandika kwamba ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka, then akaweka emoji fulani hivi ya heartbroken, akaandika poleni sana ndugu zangu, Mungu awape kauli thabiti waliotangulia na kuwaponya majeruhi wote. Serikali na taifa kwa ujumla tupo pamoja nanyi. Kipindi hiki kigumu, mimi pamoja na timu yangu ya Konde Gang tumepanga ziara fupi kuwatembelea na kutoa rambirambi, ikiwa ni katika kuziunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wadau mbalimbali. Poleni sana. Then akaandika ndugu zangu, yani poleni sana ndugu zangu. Ukija kwenye comment hapa, comment ambayo imekuwa pinned pale juu kabisa ni ya Gerson Msigwa. Huyu hapa ni katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Yeye amekuja hapa amecomment kwa kuandika kwamba safi sana Harmonize, jambo kubwa na muhimu kwa waathirika wote, tutakuwa pamoja. Amekuja kumuunga mkono mwanetu Konde Boy. Lakini pia naiona hapa comment ya Q Chief Q Chila, yeye ameweka emoji za fire then akaandika upendo wa mama ni zaidi. Comment nyingi kwelikweli kufuatia hichi ambacho amekiandika Harmonize. Namuona pia Cox dawa yao, yeye amekuja ameandika da, Mungu awasimamie Hanang', yatapita, tukumbuke kuna Mungu, tukumbuke kusali. Bana, ni miongoni mwa comments ambazo zimeandikwa pale. Hivi ndivyo ambavyo Harmonize pamoja na timu yake amepanga kuwa sehemu ya faraja pia kwa wakazi wa Hanang'. Nini comment yako kufuatia hichi ambacho amekifanya mwanetu Rajabu, au unaweza kumuita Harmonize? Tuambie hapo kwenye comment. Mimi ni Mausha Prasta Gabis, na sisi pia kupitia Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe. Lakini pia asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashion kwa udhamini mnono ambao anaendelea kutupatia hapa ndani. Sina la ziada, bye bye. Tukutane next time.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.